Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Laana ya Bela Guttmann na miaka 100 Benfica kutoshinda taji la Ulaya. Wahenga walisema lisemwalo lipo, kama halipo basi laja, lakini pia walikumbusha kuwa kinywa huumba. Hii ni misemo kadhaa inayoishi licha ya ukongo wake. Bila shaka wazee walituachia msingi wa mambo mengi sana, na yote ni kupitia lugha tu. Maneno ya mtu mzima hayaendi bure. Na yasema hayo nikiikumbuka stori ya laana mbaya, laana walioachiwa Benfica miaka mingi nyuma. Laana hii mpaka hii leo inawasumbua Benfica. Kibaya zaidi, muhusika alifariki miaka mingi iliyopita. Huenda angekuwa hai mpaka hii leo, walau angeifuta kabisa kauli yake kwa mara nyingine, labda mambo yangetulia kidogo. Mwaka 1959 timu ya Benfica walimpa kandarasi Bwana Guttmann aliyekuja akitokea nchini Brazil, na hiyo ni kabla ya kupitia FC Porto mwaka mmoja nyuma. Uwezo wake kama mwalimu ama hakika hakukuwa na maswali, kwani alikata kiu ya mataji kila timu alizopita. Na kwa kipindi kifupi tu alichokaa Benfica, Bwana Guttmann alitimua sinia kama 20, huku akileta makinda wengi kwenye timu hiyo, akiwemo Makonde wa Msumbiji Eusebio ambaye Bwana Guttmann alimuona kipindi yuko timu ya Sao Paulo. Hapo ndiyo kwanza Eusebio ana miaka 19 tu. Kulikuwa na tafrani, maana Sporting CP walimtaka kabla, ila Guttmann na Jose Carlos wakamnasa chap bila kuchelewa. Mwaka 1961 na mwaka 1962 ni miaka miwili isiyosahaulika kwa timu ya Benfica, kwani walibeba mataji mawili ya Ulaya, yani ilikuwa ni back to back. Na hapo ndipo kesi ilipoanzia. Ilikuwa hivi. Bwana Guttmann aliomba kuongezewa mshahara, kitu kilichosababisha ombi lake kupigwa chini na kutimuliwa juu. Baada ya kutimuliwa, Bela Guttmann alitamka maneno haya: kwa miaka 100 toka sasa, Benfica hamtotoa taji la Ulaya. Oh salale, usiombe aliyekuroga akafa. Nacheka lakini naogopa. Bwana Bela Guttmann alifariki mnamo mwaka 1981 na ilikuwa ni mnamo Agosti 8. Laana inafanya kazi mpaka sasa. Benfica, huu ni mwaka wa 58 tangu Bwana Guttmann alipotamka maneno hayo magumu juu ya timu hiyo, ambayo kwangu mimi maneno yake na yatafasiri kama laana, kwani timu hiyo mpaka sasa wamefika fainali 8 za Ulaya na ajabu wamepoteza zote. Licha ya kuomba msamaha mpaka juu ya kaburi lake, bado laana ya Bwana Guttmann inawatesa Benfica mpaka sasa, na sijui lini watapona, au ndio mpaka miaka 100 itakapotimia, mimi na wewe hatujui. Watanzania tumshukuru Mzee Mwinyi kwa kuifuta kauli yake, kwa sababu mzee huyu aliwahi kusema kuwa soka letu ni kichwa cha mwenda wazimu, la sivyo tungeendelea kutafutana.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti, Father Geti,
Daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.